Yaani leo wife sio weekend na ni Jumatano, ila nimeamua nitulie na wewe hapa, sitoki ng'o, ili na wewe nikupe muda sasa unifaidi. Unaionaje hiyo?
Kweli mume wangu, siku moja moja unatakiwa utulie nyumbani na familia yako.
Ah ah, anko. Anko Darking. Naona umekuja na mshangazi. Unajua mwanzo anko nilikuwa nakuona kama mdebwedo, nilikuwa najiuliza silali mimi nasema anko wangu ameumbwaje yeye hata haonyeshi machachari mchenyento wowote, lakini leo kitendo cha kuja na mshangazi, you made it.
Ah, vitu vyangu.
Sana.
Hatimaye anko wetu amepata burudani. Mshangazi, unampenda kweli anko wangu au unataka umchezee?
Yaani anko, unavyoona mi nampenda sana, niko tayari kwa kila kitu anko.
Ah, Darking, kuwa huru. Go and relax, okay? Ngoja wakalila.
Hapo hapo. Nisikize kitu mume wangu. Ni nini unamshauri anko wako? Kama ulikuwa unijui, jana alikuja na Grace, leo na mshangazi. Lakini nikwambie kitu anko, dunia imeharibika, magonjwa ni mengi mno. Kwa nini utulie na mwenza mmoja? Kwa nini unakuwa kiruka njia? Lakini nikupe tu ushauri, jaribu kutulia na mwenza mmoja, tena muhakikishe mmepima afya zenu. Kuna maradhi mengi, kuna ukimwi, kuna kisonono. Kwa nini hautulii?
Akaswende ipo waambie na gonolea.
Kwa nini unakuwa hivyo? Hebu tulia na mwenza mmoja, jali afya yako.
No. Unajua huyu anko nilikuwa namuheshimu sana huyu. Kumbe ni kirukaruka. Kumbe wewe una mademu utafikiri majunia ya viazi eti. Unaona ndio burudani zako? Unaona unavyojihatarishia maisha? Haya wewe mshangazi, kumbe wewe ndio unamharibu anko wangu. Unauona huo mstari huo? Ukiuvuka na kunyonya damu. Haya, turn around.
Sasa shangazi, nimeelewa. Nitatafuta mwenza huyu mmoja tu, nitatulia naye, nitaenda kupima kila kitu, tutahakikisha afya zetu zipo sawa na nitatulia naye. Sitamchiti.
Na mimi
Wewe nilikuwa napita.
Haya, turn around.
lakini tulikuwa tunapendana anko.
Narudia tena, ukinijibu na kunyonya damu. Nimnyonye damu. Wife niruhusu nimnyonye damu. Haya, nitakunyonya damu wewe. Toka.